Mtazamaji wa Ayoma TV, bwana, tupo katika stendi kuu ya mabasi hapa Moshi. Kama unavyojua tumekuja kuelekea mchezo wa Polisi Tanzania dhidi ya Simba, na hapa tumekuja asubuhi mapema kabisa kujua maoni ya mashabiki kuelekea mchezo huo, lakini pia kujua kurasa za magazeti na nini maoni ya mashabiki hapa mkoani Moshi katika stendi hii ya mabasi hapa Moshi. Gazeti la Mwana Spoti limeripoti na kusema kwamba Mayele ana balaa, umeona, asema Nabi mzuka umepanda sana, watu watakula. Simba yamtokea Masau saa 6 usiku. Simba tunabeba VAR yaleta utamu. Umeona? Muuza magazeti bwana hapa Moshi mjini. Hebu tuzungumze bwana, kwanza wewe ni mfanya biashara hii kwa muda gani kwanza?
Mimi ni shabiki wa muda mrefu, ni Yanga lialia. Yaani jamaa yangu nakuambia, mwaka huu Simba watauona wa moto, Yanga ndio bingwa. Na pia mashabiki hapo ushirika tunaenda kwa wingi. Simba tuna imani wanapigwa 5, wanarudi wakiwa wanalia.
Polisi Tanzania wana ubavu wa kumfunga mnyama goli 5.
Marefa wakitenda haki lazima polisi washinde, maana wamejiandaa. Na tunajua kwamba yule Morrison wanamsemea Morrison hakuna kitu pale. Ni Morrison ambaye yani ni wa mashabiki, lakini kimpira hakuna kitu kabisa.
Morrison hana chochote.
Hana chochote.
Kweli?
Mchezaji kidogo nayemuogopa pale ni yule Shabalala wao, lakini hao wengine hakuna kitu kabisa.
Sivyo juu anakupa hofu.
Yule kidogo ananipa hofu.
Anakupa mchecheto.
Jamaa wanajua jinsi gani ya kumkaba yule jamaa, wala hataleta shida.
Kwa Polisi Tanzania uwanja wa Ushirika wanaondoka na alama 3.
Alama 3 na magoli 5 kabisa.
Hapo anazungumza gazeti la Champion linasema ni baada ya kucheza siku 350 bila kufungwa. Yanga Afrika, Mayele awapa jeuli, anatetema kila baada ya dakika 134.
Yaani ukiongelea swala la Mayele umeongelea nchi nyingine kabisa. Yule mchezaji hajawahi kutokea hapa Tanzania. Na tulikuwa tunamhitaji miaka yote, lakini mwaka huu tumempata mchezaji sahihi.
Fiston Kalala.
Kalala Mayele, mzee wa kutetema.
Yanga bwana imefikisha siku 350 bila kupoteza mchezo wa ligi kuu. Hii ina maana gani kwa timu na nyinyi mashabiki?
Hii ina maana kwamba tulijiandaa ndani ya miaka 4 tuliteseka, lakini tukasema hii ni safari, huaga tunatesa kwa zamu. Kwa hiyo ndani ya hii miaka 4 tumewini, na bado Simba nayo baada ya miaka 4 watateseka.
Bwana anakwambia Shwaboy mmoja ameandikwa leo, amezungumziwa gazeti la Champion kwamba anaiwinda rekodi. Nafikiri Shwaboy kwenye kikosi cha Yanga ameanza vizuri. Kwa wewe unaona ameanza kwenye ni kiwango cha aina gani kwa upande wako?
Kwa yule mchezaji alikuwa amechelewa. Sehemu sahihi ilikuwa ni Yanga kwa wananchi. Yaani ukitaja neno wananchi ndio unataja sehemu sahihi. Kwa hiyo ukiangalia pale ile Yanga kwanza, Yanga ni kikosi kipana, hakina mchezaji maalum. Kwa hiyo mchezaji wote anayeweza kuingia pale anaweza kusiti ndani ya dakika 60 au 90.
Yanga hii unaona wapi? Maana dhidi ya Geita sasa Aprili 10.
Ukiongelea mambo ya Yanga, yani umeongelea dunia nzima. Hakuna timu mpaka sasa hivi imefanya vizuri zaidi ya Yanga.
Yanga Afrika,
Yanga Afrika, timu ya wananchi, mabingwa wa kihistoria.
mabingwa wa kihistoria.
Hakuna timu ambayo imefikia ile stage.
Msimu huu ubingwa upo.
Yani mapema baada ya mechi 5 hivi tumeshachukua ubingwa.